وأصحابه ومن سار على نهجه والتابعين لهم بإحسان وبعد. فيقول المولى سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali nitumie fursa hii kubwa kuwahusia. Wakati huo ndo ninajihusia na mimi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile hali ya kuzilazimisha nafsi zetu kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuacha makatazo yake. Kwa kufanya hivyo tutastahiki saada katika maisha ya hapa duniani, tutaishi vizuri. Maisha ya kesho akhira pia tutaishi vizuri. Lakini sisi jukumu letu ni kuzilazimisha nafsi zetu, kupambana na nafsi zetu, na hatuna sisi aina yoyote ya mafanikio nje ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, ittaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi munachoweza. Akifasiri aya hii As-Sayyid Abdullah Ba'alawi al-Haddad alisema, ay istaghriqu taqata wal imkana fi dhalik, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema mcheni Mwenyezi Mungu kiasi munachoweza, maana yake malizeni uwezo wenu wote katika kujikurubisha na kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale anayoyataka, lakini kuacha yale anayoyakataza. Nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kufaulu kupata mafanikio ya hapa duniani, lakini hata baada ya kuondoka duniani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, khutba yetu ya leo itajikita katika kuitazama ile aya nambari 7 iliyoko katika suratu Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum, nakumbuka ewe Muhammad pale ambapo alipotangaza Mola wako, la in shakartum, Mola wako alitangaza hivi, la in shakartum, iwapo mutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizowaneemesha, Mwenyezi Mungu anasema la azidannakum, nitawazidishia. Wala in kafartum, na iwapo mutanikufuru katika zile neema nilizowapa, inna adhabi la shadidun, hakika adhabu yangu mimi ni kali sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nataka tuhusiane katika dakika hizi tutakazojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya umuhimu wa kushukuru neema. Kushukuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuna faida kadhaa, lakini faida ya kwanza, tendo la kumuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala shukurani kwa ile neema aliyokujalia linapelekea kudumu ile neema. Ile neema uliyoipata itadumu kwa sababu umeonesha shukurani kwa yule aliyekupa neema ile. Lakini faida ya pili, kupata nyongeza ya neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala ile ulionayo ataidumisha, lakini atakupa nyongeza ya neema. Na ukosefu wa shukurani unapelekea neema zisidumu, lakini unapelekea kukosa ziada ama nyongeza ya neema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mbali na hivyo, sio kukosa shukurani tu, ikiwa hauna tabia ya shukurani, lakini ukawa na tabia ya kukufuru zile neema ulizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kwamba inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu mimi ni kali. Maana yake umeandaliwa za adhabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya dhambi kubwa kabisa ya kukufuru zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupo aina mbili. Kuna kushukuru kunakoitwa kushukuru kudogo ama shukurani ndogo, lakini kuna kushukuru kunakoitwa shukurani kamili ama shukurani kubwa. Shukurani kubwa ama shukurani kamili. Shukurani ndogo ambayo haidhamini ile nyongeza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukurani ndogo hii bado kwa mtu kuitekeleza shukurani hii haisabiki kwamba tayari ameshamshukuru Allah kiasi anastahiki kupewa nyongeza. Shukurani ndogo. Shukurani ndogo ni ile hali ya mtu kunyanyua ulimi wake akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema aliyoipata baada ya kuipokea, akasema alhamdulillah, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ulionipa. Au kwa mwanadamu mwenziwe akapokea neema fulani, hisani fulani aliyofanyiwa na yule mwanadamu mwenziwe, akasema shukrani sana na kushukuru kwa hii hisani ulionifanyia. Hii kauli inayoonyesha kushukuru, hii inaitwa shukurani ndogo, na shukurani hii bado haijadhamini ule ukamilifu unaopelekea kupata nyongeza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali baada ya kushukuru shukurani hii, unatakiwa uifatilizie ile shukurani kubwa. Shukurani kubwa, wanawachuoni wakasema istimalu jami'i ni'ami lima khuliqat au fima khuliqat bihi au fima khuliqat lahu. Hii ndio shukurani kubwa. Shukurani kubwa ni ile hali ya kuzitumia zile neema ulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuitumia ile hisani uliopewa na mwanadamu mwenzio katika yale matumizi hitajika. Hiyo ndio shukurani kubwa. Yaani ile shukurani uliopewa lazima itakuwa na matumizi yake hitajika, ambayo yule aliyekupa anatarajia kwamba utaitumia katika matumizi hayo. Ukiitumia katika matumizi hayo, maana yake ndio umeshukuru shukurani iliyokuwa kubwa. Na hiyo ndiyo shukurani inayodhamini nyongeza ya kupewa hisani na mwanadamu mwenzio, kupewa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, leo ukapita Kariakoo ukaiona zawadi nzuri sana, aina yoyote ya zawadi nzuri sana. Mathalan, tuseme ukaiona nguo nzuri yenye rangi nyeupe yenye kupendeza, ukasema ngoja niinunue hii nimnunulie ndugu yangu fulani zawadi. Ukainunua nani nguo ile, ukamwendea yule ndugu yako ukamkabidhi nguo ile na ukamwambia nimekuletea zawadi. Ndugu yako yule ataichukua zawadi ile. Akishaichukua atazungumza maneno yanayoonesha kushukuru na kuthamini hisani uliyomfanyia. Atakwambia shukurani sana, nashukuru sana. Na ataenda mbali zaidi, anaweza akakukumbatia kuonesha kwamba amefurahishwa na hisani yako, na wewe ukaona kwamba huyu amenishukuru. Lakini siku ya nne ya tano, katika zunguka zunguka yako ukapita kule ofisini kwake kwetu Mbagala kule, ukamkuta yupo katika store ya mkaa, Anapima mkaa na ile nguo nzuri uliyomnunulia ndio amevaa, anafanyia kazi ya kupimia mkaa, imechafuka fii. Moyoni mwako utasema, kijana huyu hana shukurani. Hana shukurani vipi wakati alishakushukuru? Hana shukurani kwa sababu hajaitumia ile hisani yenyewe katika matumizi hitajika. Na utaahidi kutompa tena zawadi kwa sababu hana shukurani, na hautompa tena. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokupa neema anakutaka uitumie katika matumizi hitajika. Ikionekaniwa hujaitumia neema katika matumizi hitajika, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziwia nyongeza ya neema kwako wewe. Ili akupe neema, lazima ile neema aliyokupa mwanzo kwanza uitumie katika matumizi stahiki. Istimalu jami'i ni'ami lima khuliqat lahu, kuzitumia neema katika yale matumizi hitajika ndiyo kushukuru kukubwa, kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo ni neema amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo moyo matumizi yake hitajika, matumizi yake stahiki ni kumuwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkiri. Lakini matumizi yake ya pili baada ya kumpwekesha Allah ni kufanya mambo kwa ikhlas, ni kuingiza ikhlasi katika moyo wako. Kila unalolifanya lifanye kwa ajili ya Allah, yani ndani ya moyo wako kuna ikhlas, kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hufanyi ili nionekane, hufanyi ili watu wanione. Ile ikhlas ni moja kati ya matumizi hitajika ya moyo. Moyo unatakiwa utumiwe kwa ajili ya kufanya ikhlas, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas. Matumizi ya pili ya neema ya moyo, ya tatu, ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaqini, kuwa na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo lake. Lakini matumizi mengine ya moyo ni kuwapendelea kheri Waislamu wenzio. Ndani ya moyo wako uwe unapenda wenzio wapate kheri ambazo wewe unapenda kupata. Hii ni katika matumizi ya moyo. Kinyume chake, ukiutumia moyo katika kutomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiutumia moyo katika chuki, ukiutumia moyo katika hasad, ukiutumia moyo kuingiza ndani ya ule moyo riaa, kufanya mambo kwa ajili ya watu wakuone kwamba na wewe umefanya, huku utakuwa au haya ni matumizi mabaya ya moyo, matumizi mabaya ya neema. Si matumizi mabaya, bali ni kuikufuru neema hii aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuikufuru neema hii Allah anasema la in kafartum inna adhabi la shadid, endapo mtakufuru zile neema. Kukufuru neema ni kuzitumia zile neema katika matumizi yasiyohitajika, adhabu yangu mimi ni kali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tuzitumie nyoyo zetu katika matumizi hitajika. Ni neema aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika jumla ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi ni afya na uzima. Tuzitumie afya zetu katika matumizi hitajika, matumizi yanayostahiki. Na matumizi hitajika ya kuzitumia afya zetu kama neema, miongoni mwa neema alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutii amri za Allah, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na afya zetu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeitumia vizuri neema hii. Tusisubiri tumekongoroka ndio tunamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, la, tuzitumie sasa neema hizi. Lakini katika jumla ya matumizi ya neema hii ya afya na uzima, Tuwe na utamaduni wa kuwatembelea wagonjwa. Yaani katika jumla ya matumizi stahiki ya afya ni kuwatembelea wagonjwa, kuwajali wagonjwa, kuwafariji wagonjwa ambao wao wamenyimwa neema hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika aina nyingine ya kuitumia vizuri neema ya afya na uzima. Kuwasaidia wanyonge ni katika jumla ya matumizi ya kutumia neema ya uzima. Lakini kufanya kazi zetu, kujitafutia riziki ni katika jumla ya matumizi sahihi ya kutumia neema ya afya na uzima. Kinyume na haya tuliyoyataja ni kukufuru neema ya afya na uzima. Kinyume cha haya tuliyoyataja kwamba wewe una afya na uzima lakini haumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, una afya iliyokuwa njema, hauwajali wanyonge, hauwajali wale waliokosa neema ya afya, hauwasaidii wanyonge, hauwasaidii wagonjwa, hauwafariji wagonjwa, hauwatembelei wagonjwa. Mwenyezi Mungu anasema inna adhabi la shadid. Wewe umekufuru neema. Kama umekufuru neema, Mwenyezi Mungu anasema adhabu yangu mimi ni kali sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika jumla ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ni huu uhai na muda wa kuishi aliyotupa. Muda ni neema kubwa sana. Yule Ahmad Muhammad As-Sawi katika tafsiri yake akiifasiri ile Tafsirul Jalalain, akifasiri Suratul Asri, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema wal asri, ninaapa kwa muda, akajenga hoja mbalimbali kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala auapie muda. Kwa sababu tunajua sisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokiapia kiumbe miongoni mwa viumbe vyake, anataka kutufahamisha sisi ya kwamba hicho kiumbe alichokiapia ni kiumbe chenye hali kubwa sana mbele zake. Kama kitakuwa na utisho, basi utisho wake ni wa hali ya juu sana. Kama kitakuwa na thamani, basi thamani yake ni ya juu sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapouapia muda, anataka kutuonesha kwamba muda aliyotupa sisi kuishi ni kitu muhimu sana, ni neema kubwa sana ambayo mwanadamu amewahi kupewa. Asawi akasema inna dahra wa zamana min jumlati usuli ni'am, hakika muda ni katika jumla ya rasilimali za neema zote. Yaani ili upate neema zote unazozitaka lazima upewe muda. Ndani ya muda ndo kuna kila kitu. Ili uishi maisha unayotamani kuyaishi upewe muda. Ili uweze kutengeneza akhera yako upewe muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteua sisi kuwa miongoni mwa watu ambao ametupa muda wa kuishi na ametujalia kuwa miongoni mwa watu ambao tumeweza kugeuka kutoka katika mwaka kuingia katika mwaka mwingine, tukiwa hai, tukiwa na afya, tukiwa wazima. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tupo katika neema kubwa sana. Neema hii tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuoneshe shukurani Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotujalia ya muda. Na namna ya kumuonesha shukurani Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna isipokuwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuutumia huu muda aliyotupa kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuutumie huu muda aliyotupa kutafuta riziki zetu, ndio matumizi sahihi ya muda. Tukiwa tunashangilia kupitiwa na muda, tukiwa tunapongezana kupitiwa na muda, kwa sababu katika jumla ya tabia za mwanadamu, Kadiri zile siku zinavyokwenda, yani kule siku zinavyokwenda, mwanadamu anafurahi sana. Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanadamu anapenda zile siku zinavyogeuka. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yeye anapenda zile siku zinavyogeuka. Mwanadamu ndio kaumbwa hivyo. Mtu mmoja anasema yasurru almar'a ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Mwanadamu anafurahishwa sana na kule kuondoka kwa masiku. Anajua siku zinakwenda, mwisho wa mwezi huo mshahara. Kadiri ya siku zinapokwenda, mwanadamu anafurahishwa. Wakana dhahabuhunna lahu dhahaba, na kumekuwa kule kuondoka kwa hayo masiku ndio kuondoka kwake mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa ajue kwamba hiyo neema ya muda aliyopewa, pamoja anafurahia inavyoondoka, ajue kwamba kule kuondoka kwa hiyo muda manake ndio kuondoka kwa neema alionayo ya muda. Aitumie vizuri sasa hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbushana kutumia vizuri neema na kushukuru neema ndiyo kutasababisha tupewe nyongeza ya neema mbalimbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutumia vizuri neema ndiyo kuonesha shukurani, na kwa kuonesha shukurani itakuwa sababu ya sisi kupata nyongeza, lakini kubaki zile neema tulizonazo zisituondoke na kutuponyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki ya kuweza kutumia vizuri kila neema tunayoipokea kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila neema tunayoipokea kutoka ama kila hisani au wema tunaoupokea kutoka kwa ndugu zetu. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.